Nataka wasomaji ambao wanasoma haraka haraka, wenye upako kama mimi, wenye mafuta kama mimi kwenye ibada ya leo. Haleluya. Yohana Mtakatifu sura yake ya 10, tunaanza mstari wa 27 mpaka wa 30. Yohana Mtakatifu, bado nina dakika chache tu. Bado nina dakika chache tu.
Yohana Mtakatifu sura ya 10
Mstari wa 27 mpaka wa 30.
imeandikwa, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Ndiyo. Hebu tulia kidogo hapo. Sikilize Yesu anavyoongea. Hapa wakina Petro walikuwa na hali fulani ya kiburi kiburi. Hapa wakina Petro walianza kuonyesha hali ya dharau, kumdharau Yesu. Yesu akawaita kikao. Amen. Akawaambia, sikizeni, kondoo wangu mimi wanaisikia sauti yangu, na kama miongoni mwenu hakuna ambaye si kondoo wangu aondoke. Biblia kwa bahati mbaya haijaandika maneno yote. Haleluya. Biblia kwa bahati mbaya haijaandika. Lakini mpaka uone Yesu anaongea nao, anawaambia kondoo wangu mimi wanaisikia sauti yangu. Ngoja nisome kidogo. Sema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Naye anawajua na wao wanamfuata. Kwanza wanaisikia sauti yake. Mbili, wanamjua. Mbili, yeye Yesu anawajua. Tatu, aliyowajua wanakuwa nyuma yake, wanamfuata. Na ndio maana mimi kama mchungaji wako ninajua kila jambo ambalo linakutesa. Kuna mambo mengine unakuja kuniambia mimi tayari nishayajua. Mchungaji, na hivi na hivi, nakaa na kuangalia tu, sema asante Yesu, maana limethibitika lile uliloniambia juu ya huyu mtu. Kwa sababu mimi nakujua. Amen. Amen.
Amen.
Kama kweli unataka kumtumikia Mungu, basi anza kuisikiliza sauti ya mchungaji wako. Basi